Joho lake alilokuwa amelivaa, joho lake alilokuwa amelivaa. Vazi huwa linabebaga mamlaka, vazi waga linabeba utukufu, vazi waga linabeba kibali, vazi huwa linabeba roho, vazi. Na ndio maana adui akitaka kuvuruga kitu chako anaweza akakuvalisha vazi. Kwa unaweza ukavalishwa vazi la uharibifu, unaweza ukavalishwa vazi la uovu. Na moja ya maombi ambayo huwa tunayaomba wakati mwingine ni kuvua mavazi ambayo tumevalishwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vazi huwa linabeba spirit, vazi huwa linabeba roho. Baada ya Daudi kumuua Goliath, kitu ambacho Mungu alikifanya ni Jonathan kumpenda Daudi kama roho yake. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ni ishara, ilikuwa ni ishara ya kibali cha Mungu juu ya Daudi. Moja. Mbili, ilikuwa ni ulinzi wa Mungu kwenye maisha ya Daudi. Tatu, ilikuwa ni kuvua mamlaka ambayo kisheria na kikatiba yalikuwa yanatakiwa kuwa juu ya nani? Ya Jonathan. Katika hali ya kawaida aliyekuwa anatakiwa kuja kuwa mfalme sio Daudi, ni nani? Ni Jonathan, mtoto wa nani? Wa Sauli. Lakini utukufu wa Mungu, neema ya Mungu inapoambatana na Daudi, vitu vina change, vitu vinabadilika. Na ndio maana ogopa sana mtu akishavikwa taji ya utukufu na heshima. Ogopa sana thamani ikishashuka juu ya mtu, meza huwa zinapinduliwa, vitu huwa vinabadilishwa, namna ilivyotegemewa inaweza isiendelee kuwa hivyo. Ghafla mifumo ina change. Na ndio maana mtu yoyote asije akakutaabisha mahali popote. Wewe hakikisha utukufu wa Mungu uko juu yako. Hakikisha neema ya Mungu iko juu yako. Hakikisha upendeleo wa Mungu uko juu yako. Hakikisha ile thamani ya Mungu iko juu yako. Mtu asikutaabishe kwa mifumo na taratibu na sheria zilizopo. Asikutaabishe. Wewe hakikisha tu ile neema ya Mungu imekufunika, huo utukufu wa Mungu umekufunika, utaona vitu vinavyotokea automatic. Utaona vitu vinavyotokea automatic. Kitu ambacho kilitokea, Daudi ameua Goliath. Anapofika kwenye nyumba ya Sauli, Sauli anasema hakuna tena kurudi kwenu, tabaki hapa. Tabaki hapa. Na Mungu akijua wazi kabisa kwamba kwenye moyo wa Sauli, hata kama Daudi kaua Goliath, kwenye moyo wa Sauli, Sauli anataka mtoto wake ndio awe nani? Ndio awe mfalme. Anataka mtoto wake ndio awe mfalme. Na mzazi yoyote yule atataka siku zote mtoto wake ndio arithi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini angalia jinsi Mungu anavyoipindua hiyo meza. Angalia jinsi Mungu anavyoipindua hiyo meza. Anayetakiwa kurithi ndiye anayekabidhi, ndiye anayekabidhi kila kitu ambacho kingemsaidia kurithi. Na anajikuta anampenda huyo mtu ambaye katika hali ya kawaida anatakiwa kuwa adui, anampenda kama roho yake. Biblia inasema roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Roho ya Yonathani ikaambatana na roho ya Daudi. Yonathani akampenda kama roho yake mwenyewe, akampenda kama roho yake mwenyewe. Wale waliokusudiwa wawe maadui kwako, Bwana anaweza akageuza mioyo yao wakakupenda kama roho zao wenyewe. Hata watakapotumwa kuleta uovu na uharibifu, watakapofika kwako watasema, unajua nilitumwa nikuue, unajua nilitumwa nikufanyie uovu, unajua nilitumwa nikufanyie ubaya. Hivi watu wengine hata hawafikirii mimi ni wa kukuua wewe, ila watu wengine hivi mimi ni wa kukufanyia ubaya wewe. Maana nini kimetokea? Kuna namna roho yake imeambatana na ya kwako. Bwana amewapatanisha katika ulimwengu wa roho. Hivi vitu havitokei tu, lazima thamani ya Mungu aliye hai iwe imeachiliwa kwenye maisha yako, na ile favor na utukufu wa Mungu viwe vimeachiliwa kwenye maisha yako. Havijaachiliwa havitokei, havijaachiliwa havitokei.
Na ndio maana kafuatilia nini maandiko yanasema, njia za mtu zikimpendeza Bwana, zikimfurahisha Bwana, hata walio maadui Bwana atampatanisha nao. Hata walio maadui Bwana atampatanisha nao. Ule utukufu na ile thamani ya Mungu ikishakuwa juu ya mtu, hata wale waliokuwa wanakuchukia watajikuta wanaanza kukupenda wenyewe. Hata wale waliokuwa wanakuona haufai watajikuta wanaanza kukuona unafaa automatic. Hata watakaokuwa wanaendelea kung'ang'ania misimamo yao, baada ya muda sio mrefu misimamo yao itayeyuka. Ile misimamo yao yote itayeyuka. Nini kimetokea? Sio wewe, ni ile thamani ya Mungu iliyoachiliwa ndani yako, ni ule utukufu wa Mungu ulioachiliwa ndani yako, ni ile favor ya kiungu iliyoachiliwa ndani yako. Angalia kitu kinachotokea. Biblia inasema wazi kabisa, nao Yonathani na Daudi wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake mwenyewe. Na hapa kumbuka, bosi ni Yonathani, sio Daudi. Yonathani ndio mtoto wa mfalme, ndiye royal family, sio Daudi. Daudi imetokea tu kaua Goliath, lakini sio mtoto wa mfalme. Hana kitu chochote anachojulikana nacho pale Israeli zaidi ya kuua nani? Goliath. Lakini angalia kitu kinachotokea. Biblia inasema wakaahidiana kwa kuwa alimpenda kama roho yake. Lakini mstari wa 4, matendo ya kiroho yanaanza kufanyika. Yonathani sijui kama alikuwa anajua kitu anafanya, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vilianza kufanyika. Unaposoma kwenye ule mstari wa 4, Biblia inasema ndipo Yonathani akalivua joo lake alilokuwa amelivaa. Maana yake akavua ile spirit, ile roho aliyokuwa ameivaa. Roho ipi hiyo? Roho ya utawala aliyokuwa ameivaa. Akavua ile mamlaka aliyokuwa ameivaa, akavua ule utukufu aliokuwa ameuvaa. Maandiko yanasema ndipo Yonathani akalivua joo lake alilokuwa amelivaa akampa Daudi. Daudi hajawahi kuvaa joho la kifalme, joho kutoka royal family, hajawahi kuvaa. Ni mchunga kondoo huyu. Anachokijua yeye ni kondoo, ni mbuzi, ni mavi ya kondoo, ni mikojo ya ng'ombe, ndio kitu anachokijua. Anachokijua yeye ni mabanda. Na ndio maana siku ile alipofika kwenye eneo la vita, swali la kwanza aliloulizwa, wale kondoo chache wa mzee Yese umeacha na nani? Maana yake anajulikana yeye na banda, yeye na kondoo yake na sio vinginevyo. Lakini leo huyu mtoto wa mfalme anavua joo lake. Nini kimetokea? Kampenda kama roho yake mwenyewe. Jina la Yesu libarikiwe. Watu wakavue mamlaka yao wakakuvike wewe katika jina la Yesu. Inawezekana kabisa, inawezekana. Kama ilitokea kwa Daudi, inaweza kutokea na kwako pia, kulingana na kitu Mungu alichokiachilia ndani yako, kulingana na utukufu Mungu aliouachilia ndani yako. Kilikuwa ni kitu cha kiroho, lakini sielewi kama Jonathan alikuwa sijui kama yule Jonathan alikuwa anajua kitu anafanya, sijui kama alikuwa anajua kitu anafanya. Lakini Biblia inasema ndipo Jonathan akalivua joo lake alilokuwa amelivaa akampa Daudi na mavazi yake. Na mavazi yake. Hebu sema na mavazi yake. Sema tena na mavazi yake. Maana yake Daudi alikuwa hana nguo zinazoendana na ikulu. Tunaenda sawa, mtu wa Mungu? Nguo zake zote zilikuwa zinaendana na wapi? Na kwenye kuchunga. Yonathani akatoa lile joo lake la thamani akamvika. Maandiko anasema akampa na mavazi yake. Alafu kama haitoshi, ukitaka kujua ni mamlaka ilikuwa inahama, ukitaka kujua ni mamlaka ilikuwa inahama, Biblia inasema akampa Daudi na mavazi yake hata na upanga wake pia. Upanga ndio kitu pekee ambacho mtu ambaye anatoka kwenye royal family, especially mume, ule upanga wa Jonathan usije ukafikiri ulikuwa ni upanga wa kawaida. Ulikuwa ni upanga wa vita, ulikuwa ni upanga wa thamani ambao mtu anapewa, anakabidhiwa. Sio kitu ambacho unaweza ukakigawa. Lakini kwa sababu ni mamlaka inahama, ni utukufu unahama, Biblia inasema akatoa na upanga wake pia. Akatoa na upanga wake pia. Kwa maandiko yanasema na upanga wake pia. Kama hiyo haitoshi, akatoa na upinde wake. Upinde, wale wanaojua habari za vita, upinde ndio kitu pekee Ambacho unachoweza kukitumia ukiwa wapi? Ukiwa vitani. Kwa tafsiri nyepesi, Jonathan anajitoa kwenye vita. Kwa nini? Kwa sababu mfalme ndiye alikuwaga anaongozaga nini? Ndiye anaongozaga vita. Na ndio maana Sauli aliongoza vita. Tunakwenda sawa, mtu wa Mungu? Unapofuatilia baadaye, Daudi akiwa mfalme naye alikuwa anaongoza vita. Wafalme ndio walikuwa wanaongoza vita. Lakini angalia vitu vyote vya kivita ambavyo Jonathan alikuwa navyo, vyote anavikabidhi kwa nani? Vyote anavikabidhi kwa Daudi. Daudi hakuwa na hivyo vitu, yeye alikuwa na fimbo ya kuchungia kondoo. Lakini saa ya utukufu, saa ya mamlaka ya kiungu kuhamishwa, anapewa kila kitu. Hajavitaabikia, hajavitafuta, hajavihangaikia. Hakuwa anawaza nitavitoa wapi. Unisikilize mtoto wa Mungu, taji ya utukufu na heshima ikishakuwa juu yako, kuna vitu hutakiwi kuwaza vitatoka wapi. Vitakufuata vyenyewe, vitakuja kwenye maisha yako maadamu unavihitaji. Wewe endelea kung'ang'ana na Mungu wako, vitakuja. Maandiko yanatuonyesha wazi kabisa, sio tu kwamba alimpa joo lake, lakini alimpa na mavazi yake. Sio kwamba tu alimpa na mavazi yake, alimpa na upanga wake pia. Na sio upanga tu, akampa na upinde, akampa na upinde. Kwa maandiko yanasema, maandiko yanatueleza wazi kabisa, maandiko yanatueleza wazi kabisa. Kwa hiyo akampa na upanga wake pia na upinde wake. Haitoshi, akampa na mshipi. Sema, Bwana Yesu, ninaomba ile neema, ule utukufu uliokusudia juu yangu kwa ajili ya hatima yangu. Ninajua una mipango, ninajua una mawazo makuu ya maisha yangu. Ninajua kuna neema umeiachilia ili niketi jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninakusihi wale wakina Jonathan walioinuliwa kwa ajili yangu, kwa damu ya Yesu, shetani asiwazuie. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ile roho iliyokuwa ndani ya Mikali kwa ajili ya Daudi, Bwana Yesu, ikawe juu ya watu wangu uliowakusudia kwa ajili ya baraka zangu, kwa damu ya Yesu. Mamlaka za giza, mamlaka za uharibifu, zile roho za mauti zinazotenda kazi kuzuia nafasi, kuzuia hatima uliyoikusudia, ninazibatilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu juu yako. Baba, ninaachilia hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu. Ninaachilia damu yako kumzingira pande zote. Ninaachilia ile neema itakayomsaidia aweze kuketi mahali. Ninaachilia ile neema itakayomsaidia aweze kutembea kwenye kiwango ulichokikusudia. Zile roho za kina Sauli zitakapomtafuta zikakute Bwana umemketisha. Oh, maadui zake wakaogope hiyo neema uliyoiachilia ndani yake, maadui zake wakaogope huo utukufu uliouachilia ndani yake, maadui zake wakaogope hicho kibali ulichokiachilia ndani yake, wakamwogope, wakatambue uko pamoja naye, wakatambue huo utukufu wako umemfunika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zote za uharibifu kule ofisini, kwenye biashara, kwenye mifumo yake ya kiuchumi, ninazipiga kwa moto na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wale watu wabaya wanaomsagia meno, ribo saka rapa korobo saka, ninabatilisha uovu wao, ninabatilisha ubaya wao, ninabatilisha ila zao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rikareposekerenderebosaka rapakorobosaka rabakoria rekerepokorobosaka. Hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya msalaba, hiyo damu ya msalaba, renderebokoria rabakoria. Kila roho ya uharibifu inayotafuta kibali, inayotafuta nafasi, inayotafuta